Mbegu ya DK77 ni bora kuliko mbegu nyingine zote. Na wiki mbili tu mbele tuweze kuvuna haya mahindi. Sababu kuu tatu za muhimu ambazo zitakufanya wewe uachane na mbegu nyingine zote uje ulime mbegu hii ya DK77. DK77 tuna uhakika kwamba inazaa. Sababu yetu ya kwanza, sababu yetu ya pili, sababu ya tatu, sababu ya nne kubwa, utajifunza vitu vingi sana. Habari ndugu mkulima, kwa majina naitwa Mr. Morgan Jamal, mimi ni farm manager kwenye shamba hili letu la mahindi. Kama unavyoona mahindi yetu yamependeza sana. Sasa leo nimekuletea kitu cha muhimu sana ambacho nimetamani nikufundishe ili makusudi kukusaidia kwenye maisha yako ya uzalishaji wa mahindi. Nimekuja kueleza kwa nini mbegu ya DK77 ni bora kuliko mbegu nyingine zote na kwa nini kampuni yetu tunapenda sana kuitumia hii mbegu. Leo nitakueleza sababu kuu tatu za muhimu ambazo zitakufanya wewe uachane na mbegu nyingine zote uje ulime mbegu hii ya DK77. Kwa hiyo karibu sana unisikilize, weka attention. Kama una daftari unaweza kaandika pembeni, utajifunza vitu vingi sana. Sababu yetu ya kwanza inayotufanya tulime mbegu hii ya DK77 ni kwamba mbegu hii inazaa kwa haraka kupita mbegu nyingine zote, kwa sababu utagundua mbegu hii itaanza kutoa mbelewele na kuanza kuzaa kitoto ikiwa na majani 10 tu. Unaweza kuhesabu kipindi majani yakiwa kwenye, unaweza kuhesabu muhindi wote utagundua kama majani yako mangapi. Kama ukiangalia hapa ndugu mkulima, unaweza kusogea kidogo tukahesabu, angalia hapa kwamba jani letu la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, la 10. Haya mawili yametokea kipindi mmea umeanza kutoa kitoto. Kwa hiyo stage ya kwanza tunalima mbegu hii kwa sababu inazaa mapema kupita mbegu nyingine zote. Sababu kubwa ndio hiyo hapo. Unaweza pia ukahesabu pia ukaelewa. Unaweza ukafikiria kitu kimoja. Mahindi haya yamepandwa tarehe 12 ya mwezi wa tatu na mpaka leo tuna almost mwezi mmoja na wiki mbili. Kwa unaweza ukaimagine ndugu mkulima kwamba haya mahindi yametumia muda mfupi sana kuiva, kwa sababu kama yana mwezi mmoja na wiki mbili leo hii yako hivi, fikiria yamechukua muda mfupi sana mpaka sasa yako hivi, na tuna wiki mbili tu mbele tuweze kuvuna haya mahindi. Kwa kawaida kutoka kupanda mpaka kwenda kuvuna ni kama almost miezi miwili tu, ndugu mkulima anakwenda kuanza kupiga fedha. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu DK77 tuna uhakika kwamba inazaa. Kwa hiyo unaweza ukawekeza na ukafanya vizuri na ukapata asilimia zote kwenye mavuno yako. Sababu yetu ya pili ambayo inapelekea tulime na tupendelee kuitumia mbegu hii ni kwamba mbegu hii inazaa vitoto vya aina mbili. Unaweza kaangalia hapa muhindi bado upo katika hali ya kichanga, lakini vitoto viko viwili, kiko hiki hapa na kiko hiki hapa. Angalia hata hapa ndugu mkulima, unaweza kusogea kidogo ukuta tuna hiki na hiki. Umeona hata hapa tuna hiki na hiki. Kwa hiyo almost kila muhindi umezaa vitoto vya aina mbili. Kwa hiyo tunapozungumzia DK77 hatuigizi wala hatufanyi miujiza. Hapa ni uhalisia, unaweza ukalima na ukaona matokeo makubwa. Kwa hiyo ndugu mkulima, uelewe kitu kimoja kwamba lengo la sisi kufanya au kulima mbegu hii ni kupata fedha. Na kama ni kupata fedha, maana yake tunalima mbegu hii ili makusudi tupate fedha, sio kitu kingine. Kwa hiyo ukiona nazaa hivi, maana yake tuna uhakika mkubwa wa kupata fedha na kipato kikubwa ambacho tulikuwa tumekitarajia. Kwa hiyo karibu uweze kuwekeza vile utakavyokuwa unaweza ili upate asilimia zote za mavuno. Sababu ya tatu ambayo imetupelekea tulime mbegu hii ni kwamba mbegu hii inastahimili ukame. Kwa nini? Kwa sababu naelewa wakulima wengi ambao wananitazama wako maeneo ambayo hakuna mvua nyingi, lakini wamekuwa wakilima mbegu nyingi sana na hazitoi matokeo. DK77 ukilima maeneo ambayo hakuna mvua inaweza kustahimili ukame. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyokuambia awali kwenye pointi ya pili kwamba mbegu hii mpaka sasa hivi ina almost mwezi mmoja na wiki mbili. Kwa hiyo tumebakiza wiki mbili tu mbele kuweza kuvuna. Kwa just imagine kama ukilima maeneo ambayo hakuna mvua nyingi, hata kama mvua ikinyesha mwezi mmoja na wiki mbili tu, manake ule mwezi mmoja na point uliobaki, DK77 inaweza kutumia unyevu uliopo kwenye ardhi na Mwisho wa siku ukapata mavuno mengi. Kwa tunaposema inastahimili ukame ni kwamba inaweza kastahimili changamoto zote, magonjwa, ukame na kadhalika, na mwisho wa siku kuvuna kwa asilimia zote. Kwa ni mbegu hii ni bora, achana na mbegu nyingine zote. Karibu DK77. Sababu ya nne kubwa ambayo inatupelekea tulime mbegu hii ni kwamba mbegu ya DK77 ina uwezo mkubwa wa kuhold au wa kuzishikilia mbegu au pollen. Tukisema pollen, ukiangalia kule juu kwenye mbelewele utagundua kwamba zile pollen au zile mbegu zimeshikiliwa kiasi ambacho hata kama upepo ukipuliza, mbegu hii haiwezi ikaachia hizi pollen zikaanguka chini. Na unaweza kusogea kwa ngata chini, pako safi kabisa, hakuna pollen ambayo imeanguka. Kwa hiyo mbegu hii ina uwezo mkubwa wa kushikilia zile mbegu zake kiasi ambacho zile mbegu zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya kufanya uchavushaji zinaingia kwenye muhindi na muhindi unakuwa na afya bora. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo inapelekea muhindi pia huu uwe na afya ni mbegu au zile pollen. Na mbegu hii ina uwezo mkubwa wa kuzishikilia. Kwa kama ukizishikilia uwe una uhakika hata mbegu ambayo inakwenda kuzaliwa inakuwa na afya bora. Kwa hiyo ndio umuhimu mkubwa wa hii DK77. Sasa ndugu mkulima, kama unavyoona mavuno yamekuwa yako, mahindi yetu yamekuwa yako bora, tuna uwezo mkubwa wa kuvuna kwa asilimia zote. Lakini haya yote hayawezi yakatokea, lazima uzingatie vitu vikubwa vya aina tatu. Kitu cha kwanza, zingatia kwenye land preparation. Land preparation tunasema ni maandalizi ya shamba. Watu wengi wamekuwa wakiandaa shamba kiholela sana, kienyeji tunasema. Ukiangalia shamba hili liliandaliwa katika hali ya udongo ulitengenezwa vizuri, udongo ulipigwa vizuri, shamba likatengenezwa safi. Kwa hiyo hakikisha kwenye maandalizi ya shamba, shamba lako umeondoa kila uchafu, umeondoa kila takataka, shamba liko safi kiasi ambacho muhindi kienda kawa kae mahali pazuri. Kitu cha pili, zingatia kwenye kitu tunasema ni farm layout, kwenye kuliseti shamba. Shamba hili limesetiwa kwenye mfumo wa matuta. Ndio maana unakuta mahindi yetu yamejipanga vizuri, yamesetiwa, lakini pia urefu umbali kati ya muhindi na muhindi ni sentimita 30. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kuna ile hali ya muhindi kupumua, kwa sababu kuna umbali ambao uko sawa kati ya muhindi na muhindi. Lakini pia tukisema farm layout ni upangiliaji wa shamba. Shamba hili ukiliangalia lina ploti za aina tatu. Ploti ya kwanza iko pale, ploti ya pili hii, ploti ya tatu iko pale. Kwa shamba limekaa liko vizuri. Ndio maana nasema zingatia kwenye mpangilio wa shamba, kwa sababu mahindi yakipandwa tu katika hali ya kuwa na mkanganyiko, unaweza kuona mahindi hayakui katika hali ambayo inatakiwa. Kwa hiyo hakikisha unayapanga vizuri, shamba lako linapangiliwa vizuri. Kitu cha tatu ni farm management, kwa maana ya kwamba kulimanage shamba, kulihudumia shamba. Hapo tunahusisha mambo ya weed and control, kwa maana ya kwamba kutoa takataka, kupiga dawa, kuzingatia vitu vyote, booster, mbolea na kadhalika. Kwa hiyo huwezi kufikia stage kama hii kimuujiza, labda pengine unasema upande afu uende nyumbani ukalale. Mungu hawezi kujibu maombi kama hayo. Lazima uhakikishe kitu kimoja, unazingatia palizi, unazingatia kupiga madawa, kupiga booster, lakini pia kulitembelea shamba lako kila wakati. Kuzingatia vitu vitatu vinaweza vikakusaidia, utafikia kwenye level hii ambayo sisi tunajivunia tumefika. Kwa hiyo hakikisha kitu kimoja, una subscribe, lakini pia una comment, una share, una like, ili makusudi uendelee kujipatia mafundisho mbalimbali. Mimi nina uhakika ndani ya mwaka mmoja tu hautakuwa hapo ulipo, maana kuona kabisa kuna maisha upo unanungunika sana. Kwa hiyo hakikisha hapo una comment, una like, una share ili uendelee kujipatia masomo mbalimbali yatakayokusaidia wewe kukua. Kumbuka hii ni Maco TV na tuko pamoja kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Yeah.